Basi mpe simu anyamaze, yualia basi mwashie TV. Anaangalia nini kwenye cartoon hujui. Hizi cartoon ambazo kama ni za kuchekesha na ni za watoto ndo zinatiwa fikra mbovu na za kipotofu ndani yake, kwa sababu wanajua hapo ndo watawapata watoto, wanawekea zile sumu. Kweli watakimbizana paka na panya watakimbizana, lakini kisha pap watatia fitna fulani, watatia sumu fulani, yule mtoto inamuingia kwenye bongo lake mpaka anazoea. Akiona uchafu fulani ashauona mara nyingi mpaka ameuzoea, haumshtui. Hivyo ndo namna wanavyopitisha hizi fikra zao. Wana njia nyingi, vitabu vimefika mpaka Kenya, silabasi za shule za muonesha mtoto kuna aina ya familia ambayo ni baba na mama, na kuna aina nyingine ya familia ambayo ni baba na baba, na kuna aina nyingine ya familia ambayo ni mama na mama, na zote ni aina za familia na ni kitu cha kawaida. Mtoto akiinukia katika fikra hizi, ndio pale mwisho hawezi kuona ni ajabu hata akiona live ama yeye mwenyewe kufanya. Jukumu kubwa zaidi kama tulivyosema, kama alivyo na daraja kubwa kina mama, na jukumu kubwa zaidi ni lao. Je, wajua mtoto wako ushawahi kukaa naye ukaangalia naye ile cartoon anayoangalia, ukamwangalia ile game anayoicheza? Mpaka game pia kuna ingizwa hizi sumu. Mtoto anacheza ni game ya kupigana, ya kufukuzana, ya kupeleka magari, pale pale ndani amewekewa uchafu. Jukumu kubwa la mlezi, na mlezi mkubwa ni mama kisha na baba. Je, tuko macho katika mambo hayo? Zinatiwa hizi fikra za ushoga na usago.